Wiki iliyopita kulikuwa na taarifa kuhusiana na rapa Lil Durk kuumwa na nini na kuwa hospitali kwa siku kadhaa. So taarifa mpya ambayo imetoka, na hii ni kupitia kwa DJ Akademiks, ambapo ameweka wazi kwamba amepostpone show yake ya Rolling Loud, ambapo hii ni kwa mujibu wa madaktari wamemwambia kwa sasa hivi asisafiri, lakini pia asiperform kwa sababu ya kiafya, yani sababu za kiafya ndo zinapelekea kuweka ratiba hiyo. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna show zingine ambazo ataperform kuanzia Agosti huko, hata weekend hii atakuwa na show, lakini hiyo show ya Rolling Loud ameipostpone. Alafu pia anaangalia kuperform kwa ajili ya show ya kule nyumbani kwao kule Chicago, ambapo ataperform kule kwao, ambapo show itakuwa ni August. Yes, August ataperform. I mean, this weekend ndo kulikuwa na Rolling Loud. So hii ya weekend hii hato perform. Ina maana yupo bado chini ya uangalizi wa madaktari na anafuata ushauri wa madaktari. Kwa hivyo this weekend kwenye Rolling Loud hatofanya performance yoyote na hatokuwepo pale kwa sababu anatakiwa kukaa, kurecover afya yake. Lakini pia kuna show yake nyingine ile ya Sorry for the Drought, ambapo atakuwa na Kodak Black, I mean alitakiwa kuwa na Kodak Black, NLE Choppa pamoja na Didi Osama kwa mwezi huu hatoweza kuifanya, ambapo ndo hivyo anafuata utaratibu ambao amepangiwa na madaktari. Lakini kama nilivyokuambia, Chicago ambapo show yake itakuwa tarehe 11 pamoja na tarehe 12 mwezi wa 8 itafanyika ka kawaida, yani kama kawaida ataifanya. So tuendelee kumwombea azidi kuwa na afya njema ili mambo yasije yakabadilika, watu wakakosa burudani. Ila ndo hivyo, show ya weekend hii ya Rolling Loud hatakuwepo kwa sababu za kiafya, pamoja na hiyo show nyingine ya kwake na kina NLE Choppa ya mwezi huu hatoweza kuifanya, ambayo iko nje ya uwezo wake. Lakini kwa Chicago tarehe 11 mpaka tarehe 12 mwezi wa 8, hiyo yuko down for that kwa sababu maelekezo ameyafuata na hapo yanamruhusu kwenda. It is what it is. Tumuzidi kumwombea.